Nimesafiri na mwenzangu kwa zaidi ya kilomita 2100 kutoka Beijing hadi hapa katika mkoa wa Guangdong katika jiji hili la Guangzhou. Hapa tumekuja kujionea vile teknolojia zikiwemo droni zinawakomboa wakulima kutoka kwa kazi ngumu mashambani. Katika shamba la Zhang Super X lililoko Guangzhou, kampuni ya XAG, kinara wa teknolojia ya kilimo, inaongoza mapinduzi ya kilimo. Mbinu ya kilimo ya jadi inayohitaji nguvu nyingi za binadamu sasa inabadilishwa kuwa mfumo wa kilimo wa kisasa unaotumia akili bandia na otomatiki kwa kiwango kikubwa.
I'm here amongst all these sunflower seeds, no farmers in sight, only machines doing all the tasks from seeding to spraying. We're out here to look at how agriculture is getting a major upgrade and how one tech company is taking smart farming from cool to crucial.
Shamba hili la SAG Super X ambalo ni ubunifu wa kampuni hiyo ya teknolojia linajaribu kuwa mfano wa kisasa wa ukuzaji wa mpunga ambao unaweza kuigwa na kutekelezwa katika maeneo mengine ya nchi nzima. Lengo kuu ni kuondoa changamoto zote ambazo zinahusiana na kilimo cha jadi ili hata mkulima mara ya kwanza aweze kupata mavuno bora kwa urahisi kupitia simu ya mkononi tu.
What we're seeing out here is not just high-tech gadgetry, it's actually a bold idea, taking smart tools and serving the many and not just the few. This used to be backbreaking work, but now it's attracting high-skill, high-tech workers, a whole new generation.
Mbinu bunifu ambazo zinatumiwa na shamba hili zinaonyesha jinsi China inavyounganisha jitihada za kisasa za kuboresha kilimo kwa ubora wa hali ya juu pamoja na falsafa ya maendeleo ya kijani ambayo inalenga kuwepo kwa uhusiano mzuri kati ya binadamu na mazingira. Ni mfano wa kipekee unaoonyesha ulimwengu suluhisho za kisasa ambazo zinaweza kuigwa na teknolojia kwa urahisi kwenye mashamba ya siku zijazo.